Sema amen, amen, amen. Ukombozi wa miguu yako kwenye nafsi au nyota ya miguu yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Tunaendelea na kitabu cha Mithali sura ya kwanza mstari wa 15 na 16. Mithali sura ya kwanza mstari ule wa 15 na 16. Aha, anasema mwanangu, usiende njiani pamoja nao, uzuie mguu wako usiende katika mapito yao, maana miguu yao huenda mbio maovuni, nao hufanya haraka ili kumwaga damu. Ukombozi wa miguu. Ukiwa na neno la Mungu litakuzuia usiende safari fulani. Haleluya. Wengine wanaenda kwenye kilabu cha pombe, neno likikuongoza miguu yako inaelekea kwenye praise and worship, inaelekea kanisani, inaelekea kumtangaza Yesu, inaelekea kwenye kilimo, inaelekea kwenye ufugaji, na utakachokipata kule kinakuwa kimebarikiwa. Na fedha hata kama ni 5,000 umeipata kwenye njia halali, si kwenye njia ya kuendea wizi au kutapeli watu. Unatapeli watu, unaua ili utamalaki. Unatapeli watu fedha. Wengine maofisini wanatapeli watu mishahara au stahiki zao. Unategemea kwamba mimi ni mjanja, mimi ni mjanja bana, lazima uone akili. Unatapeli tapeli watu mishahara yao au stahiki zao. Kile ulichokitapeli kinakuja na laana, si baraka. Hiyo miguu yako ndo haijaongozwa na neno la Mungu, ndo imeenda kulewa, imeenda kuzini, imeenda kuiba mme wa mtu au mke wa mtu, imeenda kufanya ushoga. Hiyo miguu imeenda kubanjuka kwenye disco na mambo mengine ya kidunia. Ujue kwamba hauna Kristo ndani yako anayekuongoza. Sio kumsingizia kwamba Mungu amepanga, Mungu ananiona. Watch out my friend. Haleluya. Zipime njia zako, angalia hatua zako. Ndio maana nasema mwanangu, usiende njiani pamoja nao, uzuie mguu wako usiende katika mapito yao. Unaangalia marafiki zako, mapito yao ni yapi? Je, unawafuata njia zao au unaenda kuwaleta kwa Yesu au marafiki? Maana sijakukataza usiwe na marafiki. Wao wasikuovertake au wasikuzime au wasikuzidi nguvu. Wakikushawishi twende kulewa, twende kufanyeje, kamari, tukacheze kamari, tukabeti, tukafanyaje, wao wanakuzidi nguvu. Baada ya wewe uwazidi nguvu, uwalete kwa Yesu, unafuata njia zao, umefeli. Anasema hivi, uzuie mguu wako usiende katika mapito yao, maana miguu yao huenda mbio maovuni. Miguu yao huenda mbio maovuni. Ukombozi wa miguu. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho nafsi yako ina miguu, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Mungu ana miguu, nao una miguu kwenye ulimwengu wa nafsi usioonekana. Ulimwengu wako wa kiroho kuna miguu. Ndiyo maana ukifungwa miguu au ziendei njia za Kristo wala za Mungu, unakuwa unaenda kwenye njia za ulevi au bangi au madawa ya kulevya au wizi au uzinzi au kahaba au kuzurumu au kuua. Ujue miguu yako imekamatwa na shetani kupitia wachawi au uganga au mapepo au uongozi na taa ya Mungu ambayo ni neno lake. Mwingine akiambia hivyo anakasirika. Usikasirike, tafuta ukombozi. Neno hili likakujenge. Kama we ni mwizi, miguu yako imefungwa kwenye wizi. Ni mtu wa dhuluma, miguu yako imefungwa kwenye dhuluma. Haleluya. Ni mtu mbea, miguu yako imefungwa na wachawi, imefungwa na nguvu za giza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mithali 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Mithali 5 mstari wa kwanza hadi wa 5 anasema, mwanangu, sikiliza hekima yangu, Tega sikio lako mzisikie akili zangu, upate kulinda busara, na midomo yako yahifadhi maarifa. Maana midomo ya malaya udondoza asali, na kinywa chake ni laini kuliko mafuta, lakini mwisho wake ni mchungu kuliko pakanga, na ni mkali kama upanga wa makali kuwili. Miguu yake inateremkia mauti, hatua zake zinashikamana na kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni malaya anaambiwa, au kahaba. Haleluya. Miguu yake inateremkia kuzimu. Anasema hatua zake, anasema miguu yake inateremkia mauti, miguu yake inateremkia mauti. Kwa sababu gani? Haiongozwi na neno la Mungu, anaongozwa na pepo aliyoko ndani yake, anamuongoza kwenye umauti, kwenye umalaya. Alafu anasema Mungu ndiye amepanga. Ni mizimu, ni mapepo, ni uchawi, ni roho ya kishetani. Usije ukamsingizia ni Yesu au Roho Mtakatifu au malaika mtakatifu au Jehova. Hapana, ni miungu mingine, ni miungu mingine ndiyo inayokuongoza miguu yako uibe, uue. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, ni miungu mingine, ni miungu ya kichawi, miungu ya kipepo, miungu ya kishetani. Aha, anasema hatua zake zinashikamana na kuzimu. Hatua unazozipiga zimeshikamana na nini? Haleluya! Ndio maana tunahitaji maombi, tunahitaji ukombozi, tunahitaji kuhubiri Injili, watu wapate mwanga, watoke kwenye hizo njia. Mwingine anasema nikiokoka nikampokea Yesu nitaishije? Kuna jamaa fulani tulikuwa tunafanya wote magendo kipindi sijaokoka, kipindi hatua zangu zimeshikamana na kuzimu, tulikuwa tunapiga wote magendo kupata hela mpaka umuingize mtu umuingize mtu, wanasema nitumie kauli njema mpaka umdanganye. Kipindi hicho tulikuwa tunatumia kauli mbaya mpaka umuingize mtu sijui cha kike hapo ndo umepata hela. Hela inakuja na laana. Nilipookoka akasema, we jamaa umeokoka. Anaambia zile lugha zetu za oya, umeokoka, utaishije hapa tauni? Utapigaje michongo? Utapigaje magendo? Kumbe tumezoea njia, miguu yetu inaendea hiyo michongo ya wizi, michongo ya utapeli tapeli, michongo ya kumuingiza mtu cha kike. Unamuotea jamaa amekaa vibaya vibaya, unamuotea, kumbe ni unaongozwa na pepo au mizimu au uchawi ndio unaokuongoza. Nilivyookoka akasema unaenda kufulia, kwa sababu amekariri kwamba warokole ni maskini. Nataka nikwambie sisi ni matajiri. Kwa sababu gani? Hatua zetu zinaimarisha na Bwana. Ambaye ni maskini ameangamizwa kwa kukosa maarifa. Na sio kwamba warokole ni maskini, na kuna wengine hawajaokoka nao ni kapuku, nao ni maskini. Kwa hiyo ukiwa ndani ya wokovu katumia maarifa ya Bwana ni tajiri. Ni tajiri. Wakasema huyu ameokoka, ataishiwa hadi nguo ya kuvaa, ataishia na viatu, yaani chakula upati, na kodi ya nyumba itakushinda, kwa sababu umejiingiza kwa warokole, hawapigi michongo, hawaibi. Ehe, kuanzia nimeokoka sijawahi kulala njaa, sijawahi kuishiwa hela. Kwa sababu gani? Nimemkimbilia Yesu ambaye ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Yeye ni yeye, yeye ni niko ambaye niko. Utajiri na heshima viko kwake. Anasema utajiri na heshima viko kwangu. Naam, utajiri huo udumuo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye yeye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo waliosema nimeokoka naenda kufulia, sifulii. Ni tajiri, sifulii. Nimegoma kwa jina la Yesu. Ndiyo maana kila kukicha wanaloga ili wani prove wrong, na waona wanaologa na wapindua wao. Sema, e Bwana Yesu, kwa damu ya mwana kondoo naimarisha hatua zangu kwa damu ya Yesu.
Naimarisha hatua zangu za biashara, hatua zangu za kupenya, nazikomboa kwa damu ya Yesu. Nakomboa hatua zangu za kupenya, nakomboa hatua zangu za biashara, nakomboa hatua zangu kwa damu ya mwana kondoo, nakomboa hatua zangu kwa damu ya Yesu, nakomboa hatua zangu leo, nakomboa hatua zangu leo kwa damu ya mwana kondoo, nakomboa hatua zangu za biashara, nakomboa hatua zangu za utajiri, nakomboa hatua zangu za kupenya kimataifa, nazikomboa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amen. Wa prove wrong waliosema umeokoka unaenda kufulia, unaenda kuwa maskini, wa prove wrong. Haleluya. Rako paseteria makaposhi linamaya rimosa linamaka. Watch out in the mighty name of Jesus. Aha, anaendelea kusema kwenye Zaburi, kwenye Mithali 6, Mithali 6 mstari wa 11 hadi 13 anasema hivi: hivyo umaskini wako uja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Mtu asiyefaa kitu, mtu wa uovu, huenda njiani mwenye kinywa cha upotofu. Haleluya! Huenda njiani kwa kinywa cha upotofu. Ukonyeza kwa macho, unena kwa miguu, uashiria watu kwa vidole vyake. Anasema ukonyeza macho, unena kwa miguu. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 18 mkato pale, soma mstari wa 18, Mithali hiyo 6 mstari wa 18 anasema moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu. Kuna Mungu anavyovichukia miguu iliyo miepesi kukimbilia uovu. Mungu anachukia miguu inayokimbilia uovu. Kwa hiyo ukiona unaenda kuzini, Mungu anachukia. Ndio maana ukizini ukapigwa magonjwa, usianze kulalamika, kwani Mungu hakunilinda, Mungu hayupo. Anachukia miguu inayokwenda kwenye uzinzi, kwenye ukahaba. Ukiona bado umeenda kwenye uzinzi na ukahaba, hujanaswa, hujakanyaga waya, shukuru Mungu na uokoke chap. Achana na hiyo kitu. Ukiona umeiba hujakamatwa, tubu mapema haraka iwezekanavyo, kamkimbilie Yesu. Haleluya. Umezoea kuua watu na hujakamatwa, hii ni saa yako ya wokovu. Sema, e Yesu, naomba unisamehe, miguu yangu ilienda kwenye njia mbaya, nikakutenda dhambi, nikafanya machukizo mbele zako. Bwana Yesu, naomba unirehemu. Bwana Yesu, naomba unisamehe kwa damu yako takatifu. Takasa miguu yangu Yesu, takasa miguu yangu Bwana, takasa miguu yangu ilikimbilia dhambi na maovu. Bwana wangu nisamehe, ilikimbilia mambo ya kidunia yasiyofaa. Miguu yangu ilienda kutenda dhambi, miguu yangu Bwana ilinajisika kwa sababu ya maovu na dhambi. Bwana Yesu, naomba nirehemu. Bwana Yesu, naomba nisamehe. Baba nirehemu, Baba nirehemu, Baba nisamehe, Baba nisamehe kwa damu yako takatifu. Bwana Yesu nisamehe, Bwana Yesu nisamehe. Hatua zangu za miguu ziliendea maovu, nilienda kwenye uzinzi, nilienda kwenye ukahaba, nilienda kuiba, nilienda kudhulumu. Bwana Yesu nisamehe. Baba nirehemu, sasa na fadhili zako, nirehemu Baba, sasa na fadhili zako. Nimekamatwa hatua zangu za kimaisha, nimerudishwa nyuma kwa sababu ya uchawi, kwa sababu ya mambo ya kipepo, kwa sababu ya nguvu za giza. Baba, nilikutenda dhambi peke yako, naomba unirehemu sasa na fadhili zako, naomba rehema mbele zako. Ninatubu dhambi zangu leo, ninatubu dhambi zangu leo, natubia miguu yangu iliyokimbilia dhambi, ninatubu Bwana kwa damu yako Yesu, nisafishe, nisafishe. Nimekuwa muongo, nimekuwa mdanganyaji, nimekuwa msengenyaji, nimekuwa mwizi, nimekuwa tapeli, nimekuwa mdhulumaji. Baba yangu nisamee, wewe ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira, unagairi mabaya. Bwana Yesu nisamee kwa damu yako takatifu. Sema amen. Nisikie amen. Gloria.